Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, elimu ya jinsia ya usawa itolewe mapema mashuleni? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba ungependa kuishi katika Tanzania aina gani? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz.
Nyamaza.
Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako liko kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz, nipo na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbofu, ukipenda unaweza ukaniita Masai ya kudownload ama mlinzi wa silaha baridi. Mara nyingi watu huuliza silaha iko wapi, nasema bunduki niacha kwenye chaji.
Hiyo ni bunduki, ni panga manake.
Kuna wakati mwingine wakiniuliza bunduki ili nionekane na mimi sijachelewa, niko mjini mwaka mingi, nasema niache kwenye chaji.
Leo tutazungumza kuhusu usawa wa jinsia na mada ya pili
Tutasema kwamba ungependa kuishi katika Tanzania ya aina gani?
ni kweli.
Ndio,
Lakini kabla tujaanza rasmi, tunaende tukapate break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
msiondoke hapo.
Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza ya leo inasema kwamba je, elimu ya usawa wa jinsia itolewe mapema zaidi mashuleni?
Kutokana na utafiti uliofanywa na UNICEF juu ya usawa wa jinsia ulionyesha kwamba elimu hii inatolewa mara nyingi katika kampeni, kwenye semina au pia kwenye matangazo.
Ndio,
Lakini utafiti huu pia ulionyesha kwamba ni vyema elimu hii ingeanza kutolewa katika mashuleni, kwa sababu wengi ambao wanapata hii elimu katika makampeni, ile elimu haiwafikii kwa ufasaha.
ndio.
Labda tungewauliza wadau wa Minibuzz kwa siku ya leo, nyinyi mnaona kwamba kuna umuhimu kuwa na elimu ya usawa wa jinsia hapa nchini kwetu kwa wakati kama huu?
Mi naona kuna umuhimu kwa sababu hata mambo haya ya tuseme sisi enzi zetu ya TANU yalianzia mashuleni, ndio maana tukajua mambo ya vyama. Kwa maana hiyo ni kwamba hata hii elimu ya jinsia ingekuwa vizuri zaidi kama ingeanzia mashuleni, kama hata wanavyofanya mambo ya ukimwi, wanavyopeleka mashuleni, watoto wanaanza kujua mapema. Mimi nafikiri ingeanza mashuleni ingesaidia sana.
Sasa labda niulize tu kwa upande mwingine kwamba hali ya usawa wa jinsia hapa nchini ikoje?
Hali ya usawa bado hatuja tupo nani, wanawake bado wananyanyaswa, bado iko ile hali ya mwanamke kuwa chini, hana uwezo wa kupewa nafasi kubwa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba muda mwingine mwanamke mwenyewe inabidi yeye mwenyewe sasa aseme like, mimi nataka nijitoe, kwa sababu ile ni tradition ya sisi wa Afrika kwamba mwanamke tu alishakandamizwa kuwekwa chini. Kwa hiyo ikaingia kisaikolojia ile ikawa imesha wa affect wanawake kwamba sisi ni watu wa chini tu, hatuna uwezo wa kubadilika na kufanya kitu kikubwa.
Mi kwa upande wangu kwa kweli naona kwamba serikali imejitahidi kwa upande wake kama walivyosema wenzangu kwamba kuna sehemu mbalimbali ambako sasa wanawake wanaweza kupewa nafasi kwenye uongozi, kwenye elimu, lakini tukiangalia kwenye yani jamii yenyewe kuendana na jinsi ambavyo tulikuwa tumejengwa tangu mtoto anavyotoka mdogo amewekwa kwenye mazingira ambayo anaona kwamba mwanamke ni duni. Yaani hata katika hali za kawaida tu tukitembea katika nani njiani huko, unasikia hata mtu hata tu konda wa daladala akiambiwa kwamba akionekana kwamba hawezi kazi, anaambiwa we, mbona we unafanya kazi kama mwanamke, we mama we. Yani yule ambaye anaonekana kwamba yeye ana ufanisi duni anaonekana ndiyo mwanamke. Kwa hiyo hiyo hali inaenda mpaka majumbani, unakuta mtoto wa kiume akifanya nayo tembea kama mwanaume. Yaani inaonekana bado kwamba mwanamke anawekwa katika hali ambayo ni duni. Serikali inafanya nafasi yake, lakini katika hali halisia kwenye familia Kwenye maeneo mbalimbali bado mwanamke anaonekana bado ni mtu duni. Hata bado kwa wanawake wenyewe wanaweza tu, mwanamke anasema mi bwana, hizo kazi za wanaume. Yaani bado sisi wenyewe ile akili zetu tunatakiwa kubadilika bila kutegemea serikali. Kila mtu anatakiwa kubadilika kwa kweli.
Kawaida yetu tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti. Ndiyo, ni wakati wa Zamandani umefika, kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Tunapozungumzia habari ya jinsia, huwa tunazungumzia hizi ni taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa na jamii husika au jamii fulani kwa ajili ya kupata mahitaji. Ni ule utaratibu ambao wanajiwekea watu kwa ajili ya kuishi. Hiyo ni pamoja na kupata resources na kuzioni pia, lakini pia taratibu za kimila. Tunapozungumzia swala la jinsia, tunazungumzia zile taratibu ambazo jamii fulani inakuwa imejiwekea kwa ajili ya kuishi. Taratibu hizo ni pamoja na upatikanaji wa huduma mbalimbali. Taratibu hizo pia zinahusiana na matabaka ambayo yanakuwa yamejiwekea na jamii husika kwa upande wa kike na upande wa kiume, kwamba roles hizi atazifanya mwanamke na roles hizi atazifanya mwanaume, kutegemeana na jamii husika. Usawa wa kijinsia unamgusa mwanamke na mwanaume na unagusa seksi zote au jinsi zote, kwamba watu wote wa kike na wa kiume wana haki ya kupata kile ambacho seksi nyingine inaweza ikapata. Mfano, kwamba watoto wote wa kiume wana haki ya kupata elimu sawa na watoto wa kike wanavyopata elimu. Usawa wa kijinsia kwa Tanzania bado hatujaweza kufikia ile hatua ya 50-50 ambayo hata kwenye Millennium Development Goals ambazo tunakuwa tunaimba kila siku. Mtu akizungumzia masuala ya jinsia huwa tunashindwa kutofautisha kwamba hizi ni taratibu tu za maisha, na haimaanishi kwamba kuzaliwa mwanamke au kuzaliwa mwanaume. Namaanisha sex na gender ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, kwanza kuifundisha gender kama gender au hiyo jinsia kwa elimu ya watoto wadogo ni nzuri zaidi, kwa sababu ile itaongeza kwanza watoto kujiamini. Si sawa na sasa hivi ambapo mtu anaweza akasimama akaanza kuongea, watu wanaanza kwanza kumzomea na kumshangaa.
Baada ya kumaliza Zamandani hiyo, utafiti wetu pia unaonyesha kwamba ulikuwa unaelezea kwamba masomo, elimu hii inafaa wapatwe wanafunzi wa primary, kwa sababu wakipata wanafunzi wa primary wanakuwa wanatengenezewa nini mtazamo, unakuwa kama ni foundation, ni msingi wao mtazamo. Lakini je, swali linakuja kwamba ukiingia darasani na ukapata elimu hii utaelimika? Kwa sababu ukizingatia kwamba kuna wanafunzi wengine wamepata hii elimu lakini bado kuna tatizo lile lile. Sasa je, ukiingia darasani kama wanafunzi kama hao wakifundishwa wataelimika? Kaka pale.
Actually mi nafikiri wataelimika.
Hasa katika shule za msingi itasaidia wanafunzi au wale wakiwa bado wadogo wapate ile elimu, wanajengeka, na ile itasaidia kwamba kuweza kusambaza ile elimu katika familia zao au katika jamii zao.
Kwa ninavyojua wanafunzi ni wepesi sana wa kuelewa wakifundishwa jambo. Sasa inategemea wale wanafunzi wako aina gani, kwa sababu kama kweli mwanafunzi yuko darasani na anahitaji masomo ili aelewe, ataelewa.
Lakini swala moja linakuja kwamba je, mazingira ya nyumbani yanambadilisha yule mtoto? Kwa sababu wanaweza wakawa wanafundishwa shuleni kubadilika elimu ya jinsia kwamba tupo sawa na wanaume, wanawake, na nyie mnaweza mkafaulu kama wanavyofaulu vizuri. Hili jambo liko zaidi mjini, lakini ukienda kijijini bado. Lakini swala kubwa ni kwamba shuleni watafundishwa, lakini yule mtoto pindi anaporudi tu nyumbani, wazazi wake bado wana yale malezi kwamba mtoto wa kiume asichote maji, mtoto wa kike achote maji. We mtoto wa kike unatakiwa ule mgawanyo wa kazi wa kumuonyesha huyu mtoto wa kike kwamba wewe kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ni vya chini. Lakini kitu kingine pia tradition zetu zinawaathiri sana. Huu hata tukijitahidi, tujitahidi, serikali jitahidi sana kuleta hii elimu ya jinsia, lakini kama tradition zetu sisi hatutabadilika pia ni haitakuwa sawa, kwa sababu kuna baadhi ya tamaduni inamfundisha mtoto akifika tu darasa la 7 akachezwe, afundishwe jinsi ya kuishi na mwanamume kindoa.
Sasa hii sio sahihi, lakini tamaduni zetu kama hizi tamaduni tungekuwa tunafundisha kwamba wewe uwe na heshima. Ikifika wakati wa umri wa miaka 12 hali itabadilika, itakuwa hivi. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa jinsi hii, lakini sio kwamba tradition zetu sasa zimpeleke huyu mtoto wa kike kufundishwa kuishi jinsi ya kuishi na familia na ndoa na shemeji zake na jinsi ya kuheshimu baba mkwe, sio sahihi. Kwa hiyo tubadilike kuanzia kwenye tradition, nyumbani, familia ibadilike, baba awe na uwezo wa kumfundisha mtoto wa kike ujasiri. Kama ni shambani twende, unajua jinsi ya kulima hivi na hivi, maisha yanatakiwa kuwa hivi.
Kwa upande wangu mimi kama mzazi na mlezi pia wa watoto ambao sio, yani ambao nimewapokea kama kwenye familia yangu, najitahidi sana kuwaonyesha kwamba kunatakiwa kila mmoja awajibike kwa upande wake, kwamba hakuna kutegemeana. Ikiwa ni swala la chakula, akifika kaka anatakiwa ajue kwamba kuna kuandaa chakula, akifika dada anatakiwa pia ajue kwamba kuna kuandaa chakula. Kwa hiyo yani hakuna kumdharau dada, hakuna kumdharau kaka.
Benki ya Dunia kwa kushirikiana na kijarida cha Uwezo mwaka 2011 walitoa utafiti. Huo utafiti ulikuwa unaeleza jinsi ya kuelimisha wananchi kuhusu usawa wa jinsia. Nyinyi, kabla mimi sijasema jinsi walivyo utafiti wao ulivyokuwepo, mnaweza mkatueleza kwamba tunaweza kuwaelimisha vipi wananchi kuhusu jinsi ya usawa wa jinsia?
Labda naweza nikasema kwa mfano kuwe kuna matabaka sawa, kusiwe kuna tabaka la juu wala la kati wala la chini.
Tutumie mbinu gani za kuwaelimisha?
Kwa kutoa elimu mashuleni.
Kama wazazi, kama jamii, tuendelee kutoa elimu kama nilivyosikia kwa wenzangu hapa kwamba unapokuwa una shughuli za nyumbani usichague huyu wa kike au wa kiume, na ndivyo nilivyolelewa hata mimi. Yaani hakuna kuosha vyombo mwanamke tu, yaani zamu ikikufikia imekufikia. Ndivyo nilivyolelewa mimi.
Hata ulinzi shirikishi.
Shambani wote tulikuwa tunaenda.
Ulinzi shirikishi je?
Hata ulinzi bado naona askari wa kike
Sasa si unajua mama, katika ndani ya nyumba unaweza kuwa kuna wanaume watatu, wanawake wawili.
Kumbe elimu hii ilianza zamani.
Ulinzi shirikishi siku hizi lazima utoe mtu mmoja. Unaweza kumtoa mtoto wako wa kike?
ili akalinde.
Naona hapo sijui imekula jeki hapo.
Dada.
Kwa kuwa imeshajengeka tayari kwamba wanawake hatuwezi, iko ndani yetu mengi. Kwa hiyo wakiwepo wanawake wachache wakapata nafasi ya kufanya vitu wakawa mfano kwa wengine, hiyo itaweza kuwaelimisha ili kundi la wengine ambalo lililobaki.
Mtu anajifunza jambo kwa kuona kwamba mwenzangu kaishaweza, yeye mwenyewe anajiona kabisa kama yule ni mwanamke kaweza zaidi hata ya mwanaume, na mimi ni mwanamke, ni sahihi kabisa naweza. Vile vile kuna njia nyingi za kutumia wasanii.
Nyimbo, wasanii wanaweza katunga nyimbo ambazo zinahusu usawa wa kijinsia, au hata hizi tunaangaliaga hizi filamu za kibongo hizi, wakitunga kwa namna hiyo, naona ujumbe utafika zaidi, kwa sababu wengi wanaangalia hizo movie na wanasikiliza hizo nyimbo vizuri. Kwa hiyo itafika vizuri kuliko kwenda darasani kumfundisha mtu, kwa kweli inakuwa ngumu kweli watu wengi kuelewa.
Wakati akitoka shuleni anaenda kwa baba na mama. Baba na mama anakwambia hapana, wewe haiwezekani. Wewe nyenyuka, osha vyombo, wewe nanilii, chukua madaftari soma. Mimi hapa mtoto kwangu kijogoni, mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Sasa pale mtoto hawezi, lakini huyo mzazi atakapoenda kanisani tena akakutana na mafundisho ya kidini, nadhani akamuelezea kwa undani, yatachochea, atajua hasara na faida za kutokuwa na usawa kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Na serikali yenyewe itakapotoa nanili mafundisho yake za hasara na faida kati ya kutokuwa na usawa, mimi nadhani mambo yataenda vizuri, kila mmoja atautambua.
Wajumbe wetu wameongea na wameongea mambo mengi sana, lakini yale ambayo yamejitokeza zaidi ni kwamba wamesema elimu hii isitolewe tu mashuleni, kwa sababu wanafunzi wanaweza wakapata hii elimu mashuleni, lakini wakirudi nyumbani mambo yale yale. Kwa hiyo hii elimu itolewe katika ngazi zote, yani katika ile local government yote, kuanzia katika kitongoji, halmashauri, kote huko hii elimu itolewe ili hata mzazi apate kuelimika. Mtoto akielimika, mzazi akielimika, na wakija kuanza kutenda, tutazama matunda.
Tena mimi nilikuwa sijui maana yake. Nilikuwa nataka nikuwe mkali hapa. Mwanamke abaki kuwa mwanamke na sisi wanaume tukue ndio simba ya nyumba.
Si Mmasai wewe?
Nakuwa mkali, utazama nikaona wenzangu wanaume wenzangu wote nakubaliana na mimi mwenyewe nikakubaliana.
Umeelimika.
Ndio, lakini pia tujitahidi elimu hii ifike mbali, Pate hata kuona dereva teksi mwanamke na dereva bodaboda mwanamke bado.
Hujawahi kuona?
Wa bodaboda
Hujawahi kuona? Oh, uko nyuma.
sijaona, tatafuta tafuta
Wewe uko nyuma. Nishai kumwona mwanamke anaendesha kenta.
bodaboda
Oh, shauri yako.
doba doba wote
Lakini ndio hivyo bwana, ndio hivyo. Kila kitu ni elimu na umma yote ikielimika, wote tunaelimika. Kwa hiyo tutatekeleza kile tulichoelimika, kuliko wanafunzi tu wakielimika, wakienda nyumbani wanakuta baba na mama bado wana mtazamo ule ule.
ndio.
Basi sasa hivi tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.